Ni watoto waliofungiwa ndani kwa muda kutokana na matatizo waliyoyapata katika nyakati tofauti na kupelekea miili yao kudhoofika.
Muda mwingine
Mnatumwa wapi?
tunatumwa dawa kwa bibi.
Wapi? Ehe. Mnaenda kufata.
Tunaendaga kufuata
Kwa bibi ni wapi?
kwa bibi nyuma
Nyuma ya nini?
ya nyumba.
Nyuma ya nyumba. Ni dawa gani mnaenda kufuata?
Tunachukua 140
Mnaifanyia nini?
tunaitwanga twanga,
Halafu?
alafu baadaye tunakuwa tunairudisha juu.
Juu wapi?
Juu, yani juu hivi, yani kama inaning'inia hivi.
Mama yao aliyejulikana kwa jina la Sada Hassan, mkazi wa Kimara Baruti jijini Dar es Salaam, amekuwa akiwafungia ndani huku akiendelea na shughuli zake kama kawaida, akiwaacha ndani bila uangalizi.
Ombi langu nimemshukuru Mungu kunifungulia hata mitihani yote hii kwa sababu ya nia nayoyaomba, iwe kanisani na kwendaga, misikitini na kwenda kote, kwa kutaka mie nia yangu watoto wangu wapone. Lakini kwa nguvu za Mungu na maombi yangu kainipokelea mpaka nimefikia kwa hatua hii mpaka hivi leo. Nashukuru tu nyinyi ndo mtanisaidia jinsi ya kuniboresha zaidi ili watoto wangu iwe kwa vipimo ya maombi hayo nayoomba, nachotaka watoto wangu wakae vizuri, kwa sababu hata mimi huyu kama anakuwa vizuri ananipikia pale, mimi naangaika na mambo yangu, sijakuwa na amani, lakini mpaka roho yangu najikaza tu kwenye uso wako na wangu ninavyokuona. Sasa nikiacha hata kule kunawa au nikiacha hata kule kukoga haisaidii lolote, kama tatizo nalo tu, unatakiwa wewe ujikaze.
Ehe.
Na kopo baadaye, yani baadaye tena tunakuwa tunairudia rudia mazoezi.
Ehe. Aha. Na baada ya hapo mkishamaliza 140 mnafanya kazi gani nyingine?
Basi hayo hayo mazoezi.
Usiku
Usiku tuna nani, tuna dawa tunakuwa tunainjikia
mnaifanyia nini?
Dawa gani?
dawa ndogo ndogo tu, unakuwa
Hizo alizopewa kwa Musa na
Ndogo ndogo
tumewekewa ndogo ndogo, tunakuwa tunatumia tumia.
mnatumia, mnakula, mnajifukiza, mnapaka.
Mnafanya nini?
Yaani kuna muda anakuwa anakuja huyo cheketu anakuwa anaitwanga twanga hiyo dawa, alafu baadaye tukifanyiwa inakuwa zina nguvu nguvu.
Mjumbe, habari yako?
Nzuri, habari za kazi.
Nzuri.
Mimi naitwa Abdalla Ali King'onda, ni mjumbe wa shina namba 12 mtaa Baruti, Kimara Baruti Bondeni. Ndio.
Na katika eneo lako kumekuwa na malalamishi mengi ya wapangaji ambao wamesema walikuwa wakikuletea kuhusiana na mama anaishi kwenye hii nyumba na watoto wake. Ni yapi hayo?
Ni kweli kuna tatizo la hii nyumba tulikuwepo, huyu mama ana watoto wawili ambao wanaonekana akili zao kidogo hazipo sawa. Anawafungia ndani, yeye mwenyewe anatoka anaenda kwenye shughuli zake. Lakini wakati anatoka hao watoto wanakuwa hawana huduma yoyote wala hawana msimamizi yoyote. Sasa kuna kama wakitaka kujisaidia huwa wanajisaidia wanavyojua wao. Na kwa vile jirani hapa kuna majirani, sasa kile kinyesi wanakuwa wanakisambaza ovyo, kwa hiyo majirani inakuwa ni kero kwao. Ndio wameleta malalamiko mara nyingi sana. Ni hivyo.
Na ni kitu gani hasa unakifahamu zaidi kuhusiana na watoto hawa na mama yao?
Mimi nafahamu kwamba kuna watoto hao wana matatizo, na nishai kumhoji mama yao kuhusiana na shida za hao watoto, akajaribu kunieleza kwamba mmoja, kwa sababu mama alikuwa anaishi Kariakoo Jangwani kule mabondeni. Sasa baada ya mafuriko ndo alihama akaja kuhamia huku. Na alivyokuja na hao watoto baadaye nilijaribu kumuuliza, kwa sababu huyo mmoja wa kike alipataga ajali akiwa darasa la 3 au la 4. Kwa hiyo kuanzia hapo tatizo ndo lilianza. Huyo wa pili wanasema alikuwa anasoma, alikuwa form 2. Akaanza kupata hiyo shida ya homa ikamfanya akawa kama alivyo. Na baada ya kumuuliza umechukua hatua gani, anasema yule wa kiume alikuwa anaishi kwa baba yake Temeke. Lakini na kule anasema alikuwa matunzo sio mazuri, akaenda akamchukua akaja naye hapa. Alipokuja nao hapa akawabeba wote akawapeleka kwa mamake mzazi yule mama Kibaha. Walipokwenda kule akasema wakawa wanafanya utaratibu wa kuwapima malaria, wamewapima wakakuta na malaria, akasema ngoja wawatibie malaria waone kama ikisha malaria watakuwa sawa. Kwa hiyo basi tukaona kama kuna utaratibu unaendelea, basi tukaacha tu anaendelea na hizo taratibu.
Kama mama, Ni kitu gani hasa ambacho umewahi kukiona na kikakuhuzunisha kupitia watoto hawa ambao walikuwa wakifungiwa ndani?
Yaani kwa kweli ni kitu kinachohuzunisha sana. Watoto hawa wanafungiwa ndani, hawapewi yani yale mahitaji kama ya mtoto. Na si kama watoto kama ninavyosema, kama watu wazima kama wale, hapana, wale wameshakuwa wakubwa, lakini sasa wanafungiwa ndani, hawapewi chakula. Inafika mahali sasa wakijisaidia wanarudisha tena, inabidi wakile kile kinyesi. Sasa ni kitu ambacho kwa kweli kilikuwa kinahuzunisha sana. Alafu kitu kingine, walikuwa wakitoka kule kwa nje, mimi niko kule kwa chini, kwa wakijisaidia unakuta wanarusha kinyesi kule chini. Kweli kama mimi, yani mimi nishawahi kumsumbua sana, hata mjumbe hapa anajua, nipeleka malalamiko mbalimbali. Kuna chemba ambao choo chake kiko huku juu, kiko pale dirishani kwangu. Hilo chemba hata sasa mkienda kuliangalia, yani linavuja. Lakini sasa yani kila ukipeleka malalamiko ndio hivyo, mama haelewi, hafanyi chochote, lakini ndio hivyo uchafu mwingi. Nadhani mtakuwa mmezunguka kule, unaona yani akifanya uchafu wake mara nyingi anarusha kule chini, na mkimwambia anasema aliyewaambia kukaa anaita gide, yani bondeni. Kwa nini mnakaa bondeni? Msije kupanga huku orofani? Yani hapa anajiita yuko orofani. Kwa nini mnapanga kule gide, msije kupanga huku orofani? Ambia sio hivyo. Kwa sababu tumechagua kupanga huku ndo uturushie uchafu. Kwa nini usitunze ukaenda kumwaga? Basi kawa ni hivyo. Kafika mahali chemba ikawa linamwaga kwa juu. Yule mama anachokifanya, anachukua kama bakuli, anaenda pale kwenye ile chemba ndogo, anaanza kuchota kile kinyesi, anamwaga kule kwa chini. Anachota, anamwaga. Siku hiyo hiyo tena mimi mwenyewe nikanyanyua mguu moja kwa moja mpaka serikali za mitaa. Nikafikisha ujumbe pale serikali za mitaa, wakawa wamemuita yule mama. Sijui alimwambia nini, sikujua kilichoendelea. Ila ule kumwaga ule uchafu juu kule ikawa imepungua. Kipindi hicho alikuwa anakaa mtoto wake wa kiume hapa, mtoto wake wa kwanza. Alikuwa anakaa hapa, alikuwa anaishi na mke wake. Baada ya kuja yeye hapa sasa kukawa na kelele nyingi. Ikawa mama huyu anataka mwanae akiwa anatoka kwenda kazini, hela atakayomwachia mke wake na mama yake amwachie hivyo hivyo sawa kwa sawa. Kwa hiyo ikawa ni kelele kelele kelele, kwa kuwa mwanae alikuwa ameshajenga, akaamua kuhamia kwenye nyumba yake huko Mbagala. Kwa akaondoka na familia yake, akamwacha huyu mama.
Na ni kijana ambaye alikuwa akija kutembelea familia yake na wadogo zake, au ni mtu ambaye alivyoondoka hakugeuka nyuma?
Yaani toka alivyotoka mimi sijawahi kumuona kijana akija mahali hapa, hata yule mke wake sijawahi kumuona.
Naitwa Dr. Peter Nsanya, mganga mkuu wa manispaa ya Ubungo. Ni kweli tumewapokea hawa watoto, mmoja akiwa wa kiume na wa pili akiwa wa kike. Wa kike ana umri kati ya miaka 13 mpaka 14, lakini wa kiume ana umri kati ya miaka 16 na 17. Tumewapokea wakiwa wamedhoofuka. Kwa hiyo sasa hivi tuko tunafanyia vipimo, na baada ya kumaliza vipimo vyetu na matibabu tutaweza kutoa taarifa zaidi ya hapo.
Lakini kama ilivyo kawaida, kila chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ustawi wa jamii nao wakajitokeza kuja kutoa msaada kwa watoto hawa.
Iliyokuwepo hapa moja kwa moja bila kupindisha wala kupepesa macho ni ukatili dhidi ya watoto. Na ukatili huu kama mlivyouona ndugu zanguni unafanywa na mama. Na kwamba unafanywa na mama haijalishi, yaani sio kwamba ndio itatuzuia sisi kama dawati la ustawi wa jamii kuchukua sheria, hatua za kisheria. Kilichofanyika kwamba watoto hao wamekosewa, kwamba walikuwa wanafungiwa ndani, mama anaenda na shughuli zake, hajui watoto wanakula nini, hajui watoto wanaishi vipi, wanatoroka, wanaenda kuomba chakula. Iko kwa moja kwa moja kabisa inaonekana kwamba haki za mtoto imevunjwa. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa, hatua za kisheria zitachukuliwa kwa mama, atawajibishwa kutokana na kosa alilofanya. Lakini pia kama mlivyoona tumetoka wote hospitali. Watoto tumewacha hospitali kwa ajili ya vipimo kwa sababu afya zao zimedhorota. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Afya zao zimedhorota. Kwa hiyo tutajua nini kinawasumbua na from there madaktari watatushauri nini tufanye.
Kama ni ili kuregain, kama wataweza kuregain afya zao warudi kama zamani, itakuwa vizuri zaidi.
Lakini pamoja na hatua za kisheria mtakazomchukulia mama, tayari mtakapomchukua mama, ina maana watoto watakuwa wamekosa mzazi na hapa wanamtegemea mama. Hatua zipi mtazichukua ili waweze kuishi salama?
Nashukuru. Kuna hatua nyingi. Kwa kuanzia tu wale watoto watatafutiwa sehemu salama ya kuishi, kama ni kwa fit person au kwenye vituo vya kulelea watoto yatima kwa muda, ili kuhakikisha shauri lao linaenda vizuri na pia kuangalia afya zao. Kingine, watoto hao wana mzazi wa pili ambaye anaitwa baba, na kuna watu wengine katika familia. Kama department ya ustawi wa jamii tutafanya mawasiliano na ndugu wengine kama baba pamoja na ndugu wengine, tuone je, wana uwezo gani wa kukaa na watoto hawa, isiyo kwamba tunaenda kuwapa alafu wanaenda kufanyiwa kitu tena kile kile. Kwa hiyo tutapima vyote.